Kila cha kwako kitamu ni nini? Tende halua. Kwa urembo na nidhamu, maadili na tabia, umwema umkarimu, sioni wa kufikia. Nazungumza nawe. Asalamu alaikum mtazamaji. Jukumu langu kwa wakati huu ni kukuonyesha hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa hii leo kati ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Bon, na kama ambavyo unashuhudia msururu na msongamano wa mashabiki ambao wamejitokeza hii leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tayari kinachoanza kwa wakati huu ni namna ambavyo wanakata tiketi kuelekea katika mchezo wenyewe husika. Kumbuka leo ni Disemba 25 mwaka 2022. Sherehe za Christmas kwa maana kubwa zaidi zinakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia hapa ni katika uwanja wa Uhuru, jirani tu na uwanja wa Benjamin Mkapa utakaotumika kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki tayari wamekwisha kuanza kujitokeza. Mchezo utapigwa kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao hapana shaka jezi zao, jezi za rangi zao ndizo ambazo zinatamalaki kwa namna moja ama nyingine. Wapo wengine ambao wamevaa nguo ambazo ni ngumu sana kuzitafsiri kwamba wako upande gani, lakini kama ambavyo unashuhudia hivyo, hivi ndivyo ambavyo wapo katika msururu wa namna ambavyo wanaweza kukata tiketi kulingana na kile ambacho kinaendelea. Kwa kama ambavyo unashuhudia hivyo, basi la Azam Football Club hapana shaka linaweza likawa limebeba hata wachezaji, na kama ambavyo nalishuhudia hivyo, Azam hawajawahi kufeli kwenye sakata ama kwenye shughuli ya mabasi ya kusafiria. Hili ni lile basi lao la kwanza kabla ya Irizar 16S Plus kama ambavyo unashuhudia. Hii sasa ni geti namba D kama ambavyo unashuhudia, geti namba D ambalo ni geti mahususi zinapocheza Simba na Yanga ama hata mechi kadhaa, ni geti ambalo limezoeleka kwa mashabiki wa Young Africans kutazama ama kuingilia hapa, kutumia kama mlango wao wa kuingia katika jukwaa lao ambalo wamelizoea. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu inavyowakutanisha watu pamoja, inavyowaunganisha watu kwa namna moja ama nyingine. Wingi wao kama ambavyo unashuhudia, jezi za kijani na njano, jezi za namna ambavyo wenyewe wanafurahia. Lakini sasa ni kuonyeshe hao ni machampioni wa kandanda wa ligi ya soka Tanzania bara, mabingwa tetezi, vinara wa ligi, Dar es Salaam Young Africans. Basi lao hilo, timu hiyo, wananchi Dar es Salaam Young Africans wanapita namna hiyo, wachezaji wa Yanga, kikosi hicho hapo kama ambavyo unashuhudia, hivi ndivyo ambavyo kinawasili wakati huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo wanaingia. Hapana shaka mnaweza kutafsiri kwamba wako tayari kwa mpambano, wapo tayari kwa vita, wapo tayari kwa ajili ya shughuli. Nimekwambia tu kwamba Ayoma Media jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme, naitwa King Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Boni ambaye anasimama uzuri kuhakikisha unapata kila kile ambacho unakitazama kwa wakati huu. Nikwambie tu shukrani, naendelea kusalia nasi kwa sababu bado tuko nawe.